Habari, karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kuangalia kwa nini wagonjwa wengi wa PID hawaponi au wanapata PID ya kujirudia mara kwa mara. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, basi jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. PID, haya ni magonjwa ya mfumo wa uzazi wa mwanamke, yani uterus, ovary na fallopian tube. Na chanzo kikuu cha PID ni bakteria aina ya Neisseria gonorrhea au Chlamydia trachomatis. Bakteria hawa wamekuwa wakishambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke na kusababisha maradhi yanayoitwa PID. Japo kuna bakteria wengine ambao wanaweza wakashambulia, lakini hawa niliowataja ndio common sana ambao wanasababisha PID. Sasa tutaangalia kwa nini PID imekuwa haitibiki kirahisi au mtu akitibiwa PID anapata hali ya kujirudia mara kwa mara. Sababu ya kwanza, kutotambua ugonjwa kwa urahisi. PID inashare dalili na magonjwa mengine kama urinary tract infection au peptic ulcers. Baadhi ya watu amekuwa akitibiwa UTI baada ya PID au akiwa anatibiwa PID kumbe ana shida ya UTI au vidonda vya tumbo. Jambo hili linapelekea mgonjwa kutopona shida ambayo inamsumbua, lakini pia kuendelea kuumwa kwa sababu hajatibiwa ugonjwa ambao unamsumbua. Jambo la pili, kutibiwa kienyeji au kutofuata miongozo ya matibabu. Matibabu ya PID yameandikwa kwenye mwongozo wa matibabu ya PID. Kuna dawa ambazo zimeainishwa ambazo zinafanya vizuri. Kuna Cefixime 400 mg BD kwa siku 14, lakini pia kuna Doxycycline 100 mg BD kwa siku 14, lakini pia kuna Metronidazole na 400 mg BD kwa siku 14. Kwa hiyo hayo ndiyo matibabu ya PID kwa hatua ya kwanza, interface regime katika mwongozo wa matibabu. Lakini watu wengi hawafuati mwongozo, wanatibu PID kwa kufuata miongozo mingine. Mtu atakwambia choma sindano 5 utakuwa umepona, au tumia Azuma utakuwa umepona. Kwa hiyo hii pia inapelekea usugu wa ugonjwa huu. Ina maana kwamba mtu anatibiwa na dawa isiyo sahihi. Wengi wamekuwa wakisoma PowerCef. Sasa PowerCef ni dawa ambayo tayari imeanza ku undergo resistance kwa baadhi ya kesi, hasa kwa bakteria aina ya Neisseria gonorrhea na Chlamydia. Imekuwa sana ikiwasumbua watu wengi sana ambao wanatumia hizo dawa za PowerCef. Anachoma sindano lakini bado hali inaendelea kuwa vile vile. Kumbe alitibiwa ugonjwa ambao sio, au ametibiwa na dawa ambayo sio. Dawa sahihi ambazo zinafanya vizuri kwenye PID ni hizo ambazo nimezitaja hapo juu na zinafanya vizuri. Changamoto ya tatu ambayo inapelekea ugonjwa wa PID kuwa sugu na kutotibika kirahisi ni kutotibiwa na mwenza. PID ni moja ya magonjwa yanayoweza kuambukizwa kwa njia ya zinaa. Unapotibu wewe, hakikisha na mwenza wako pia ametibiwa, na wakati wote wa matibabu hakuna tendo ambalo linaweza likafanyika, yaani tendo la ndoa, yaani wakati wa matibabu hakuna kujamiana tena. Kwa hiyo wengi wanaopata na PID wanatibiwa wao kama wao kisiri bila kumshirikisha mwenza. Hili ni swala la kifamilia. Hakikisha umemshirikisha mwenza, mmepata matibabu sahihi. Jambo la nne, hakikisha umepunguza idadi ya wapenzi. Unapopata matibabu ya PID na ukiendelea kufanya kujamiana au kufanya ngono isiyo salama, ni rahisi tena kupata maambukizi ya PID na wewe ukaendelea kuumwa. Kwa hiyo tunakuomba kama umewahi kuugua PID na au haujawahi kuugua PID, epuka changamoto ya kuwa na wapenzi wengi, kwani inaweza ikasababisha kutopona ugonjwa wako. Jambo jingine ni usafi. Tunasema kwamba unapokuwa na PID basi hakikisha pia una maintain usafi, kwa sababu kama unachelewa kubadilisha nguo za ndani, unatengeneza mazingira mazuri kwa bakteria kukua na kusababisha madhara mengine. Kwa hiyo tunakuomba hakikisha umekuwa msafi na una maintain usafi wakati wa matibabu ya PID. Lakini pia jambo jingine, hakikisha unawahi ni kutowahi kituo cha afya au kutowahi kupata matibabu. Baadhi ya watu licha ya kutambua dalili za PID huwa wanachelewa kuja kwenye vituo vya afya au wanaanza kwanza kujitibu wenyewe nyumbani. Akishaanza kuona anapata maumivu sehemu, anapata maumivu au wakati wa kukojoa anapata maumivu. Kwa hiyo akishaanza kuona zile dalili, anaenda duka la dawa, ananunua Azuma, anakunywa, lakini anachelewa kufika hospitali. Anafika hospitali wakati tayari tatizo liko sugu, ambapo sasa inakuwa changamoto pia kulitibu.
Lakini pia jambo jingine ambalo linapelekea hii changamoto ya PID kutotibika ni watu kutomaliza dozi ipasavyo. Tumeona matibabu ya PID dozi zake ni kuanzia siku 7 mpaka 14. Ukimpa mgonjwa hizi dawa ameze mara mbili asubuhi na jioni kwa muda siku 14, wengi huwa hawamalizi hizi dawa. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, kama una changamoto ya PID, hakikisha unamaliza hizi dawa za PID kwa siku ambazo daktari amekupangia. Na mimi utakuwa umejifunza jambo. Mwisho niseme kwamba PID inatibika, lakini ukifuata miongozo sahihi ya matibabu, lakini pia ukifuata kanuni za kujikinga na PID. Nikuombe kama kuna jambo umejifunza, niandike kwenye comment section, lakini pia kama una maoni yako niambie ni njia gani ambayo unatumia kujitibu na PID. Naamini wewe sio miongoni mwa watu ambao watapata PID sugu. Kwa kuwa umejifunza leo, share maudhui haya na rafiki ili naye ajifunze aweze kujikinga na usugu wa PID. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.